Haya, kumekucha kama kawaida na mjini mambo ni mengi. Anasema hivi, Chama ni moja kati ya viungo bora kuwahi kucheza katika ligi yetu, tungetamani kuwa naye wakati wowote ule kwa sasa. Chama ni moja kati ya viungo bora kuwahi kucheza katika ligi yetu, tungetamani kuwa naye wakati wowote ule na kwa sasa. Hiyo ni kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said. Wenyewe wanasema kwamba anaupiga mwingi sana mpaka unamwagika kwa sasa hivi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Yanga, hususan katika swala zima la usajili. Engineer Hersi Said pamoja na GSM tuseme kwa kifupi, wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao wataisaidia klabu hiyo katika mashindano mbalimbali ambayo timu hiyo ina ya shiriki. Taarifa za Clatous Chota Chama kuweza kurejea nchini zimeendelea kuweza kuzungumziwa na Yanga pia inatajwa. Wakati huo huo pia Simba wakitajwa kwamba wao pia wanamrejesha Clatous Chota Chama katika dirisha hili dogo la usajili, lakini inaonekana kwa upande wa Yanga kama kete zinazidi kuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna hatihati kwenye hichi ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi. Karibu sana nikufahamishe liko vipi vipi, imekuwaje tena. Karibu kwa kujiunga kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni wote tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Ni dirisha dogo la usajili lipo wazi na timu tunaona jinsi ambavyo zinapambana, wakiwemo klabu ya soka ya Yanga. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba inatajwa ni swala la muda tu kwa kiungo Mzambia Clatous Chota Chama kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Ni swala la muda tu na kiungo huyo kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, na ndivyo wanavyosema na Yanga kuhusiana na tetesi za kumrejesha nchini kiungo huyo ambaye alikuwa anaichezea klabu ya soka ya Simba, ambaye kwa sasa yuko ndani ya kikosi cha RS Berkane ya pale nchini Morocco, ndo ambapo sasa hivi anacheza mara baada ya kuweza kuachana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, nazungumzia Simba Sports Club, na alicheza kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha Simba misimu kama mitatu hivi, na alijiunga na Berkane ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka huu, na akasaini mkataba wa miaka mitatu ambao kwa mujibu wa mkataba wake ni mpaka Juni 30 mwaka 2024. Sasa zimekuwepo taarifa za Clatous Chota Chama kuweza kurejea hapa nchini Tanzania, na taarifa zinatajwa kwamba Yanga wanamhitaji Chama, na taarifa hizi zimeendelea kuweza kuchukua nafasi mpya, zimeendelea kuweza kushika hatamu, na sio kwa mara ya kwanza, ni mara nyingi sana limekuwa likizungumziwa swala hili kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, kwani kwenye madirisha kama mawili hivi yaliyopita ya usajili klabu hiyo ilikuwa ikihusishwa pia na kumsajili Chama. Kidogo sasa alipokuwepo ikawa ni changamoto kuweza kumpata. Sasa wakati huu huenda ikawa ni rahisi zaidi kuweza kumpata Chama kwa sababu ameondoka ndani ya Simba. Pengine ilikuwa ndo njia ya kwenda Yanga au imekuwa njia rahisi ya kutoka kule alipo na kuja kuichezea Yanga. Kwa kipindi alichokuwa iko Simba ilionekana ni ngumu sana kuweza kutoka Simba alafu kwenda Yanga, lakini kwa sasa huenda ikawezekana. Na makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said ameweka wazi kuhusiana na swala hilo. Aliwahi kunukuliwa na kusema hivi: Chama ni moja kati ya viungo bora kuwahi kucheza katika ligi yetu, tungetamani kuwa naye wakati wowote ule, na kwa sasa ndicho ambacho aliwahi kunukuliwa asema, hakuna kinachoweza kuzuia Yanga kufanya naye mazungumzo. Anasema tungetamani kuwa naye wakati wowote ule, na kwa sasa hakuna kinachoweza kuzuia Yanga kufanya naye mazungumzo. Sijui umesikia vizuri hiyo kauli, sijui umenielewa. Lakini na mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga Dominic Albanas maarufu kama Baba Paroko pia aliwahi kunukuliwa na kusema hivi: Kwa sasa siwezi nikakanusha wala kukubali kuhusiana na hilo kwa kuwa ni mapema sana kulizungumzia, lakini kama kamati ya ufundi tunafanya kazi kwa karibu na benchi la ufundi. Kama kutakuwa na taarifa rasmi basi tutaiweka wazi. Kwa sasa siwezi kukanusha wala kukubali kuhusiana na hilo kwa kuwa ni mapema sana kulizungumzia, lakini kama kamati ya ufundi tunafanya kazi kwa karibu na benchi la ufundi. Kama kutakuwa na taarifa rasmi basi tutaweka wazi. Hiyo ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Bwana Dominic Albanas maarufu kama Baba Paroko, kuhusiana na taarifa za Clatous Chota Chama ambazo zimeendelea kuweza kutapakaa katika kila kona kwenye vyanzo mbalimbali vya taarifa za kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania. Na kama Yanga atafanikiwa basi huenda akawa amelamba dume kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo limefunguliwa, litafungwa tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza. Sasa kuhusiana na Chama kuweza kutua nchini, moja kati ya wadau mbalimbali kwanza, kabla ya hapo wadau wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na swala la Chama kuweza kujiunga na Yanga, swala la Chama kuweza kurejea Simba, vyote vimekuwa vikizungumzwa. Kuna Simba inatajwa, wakati huo pia Yanga inatajwa kwamba wanataka kuweza kumrejesha nchini. David Kampista ni miongoni mwa wadau wa soka. Yeye alitoa maoni yake kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa David Kampista. Aliandika hivi: kama tutakubaliana kwa sasa, anasema hivyo, kama tutakubaliana kwa sasa Simba ni ngumu nyeusi, inacheza kuweza kupata matokeo. Iwapo tutazingatia fair competition, basi ni muhimu sana Clatous Chama atue Msimbazi kuliko Jangwani. Na mnukuu tena anasema hivi: kwa sasa Simba ni ngumu nyeusi, inacheza kupata matokeo. Iwapo tutazingatia fair competition, basi ni muhimu sana Clatous Chama atue Msimbazi kuliko Jangwani. Ndivyo ambavyo ameandika David Kampista kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na akamalizia kwa kusema kwamba kama kuna sehemu nitakuwa nimetoa maoni ya kukukwaza basi naomba radhi kwa kusema nimekosa. Ndicho ambacho amekiandika David Kampista kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pale, maoni yake kuhusiana na Chama. Sasa baadhi ya wadau pia wamepita hapo akaacha maoni yao. Mwingine anasema kwamba vile vile tunaposema Chama kafeli, makasiriko yasiwepo, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwa hiyo kwa kifupi pengo la Hans Poppe linaonekana Msimbazi, ndicho ambacho amekiandika. Haya, mwingine anasema kwani timu huwa inacheza kupata nini? Anasema kuwa professional basi kama wachambuzi wa media nyingine kubwa. Anasema hivyo ndivyo ambavyo aliandika. Haya, mwingine anasema kwa sasa hatuambii kitu, hata sisi tunajua mpira. Awali kweli tusinge support, anasema tusinge kusapoti nao, hapana. Anasema tumevuka huko ndugu yetu. Haya ndicho ambacho wamekiandika. Mwingine anasema mchezaji hasajiliwi kwa hicho unachoita fair competition, ni vile tu mnafanyia kazi. Haya, asante. Wengine wengi tu ambao wameweza kuacha maoni yao. Unasemaje, Chama Jangwani au Chama Msimbazi? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe.